Nataka kusema kwa lenki ambayo Simba yupo na nguvu ya Mangungu ambayo imetumika mpaka kuifikisha hapa Simba, Mangungu basi aendelee kuwepo kwa sababu uimara wake Mangungu ndio Simba imefika hapa tulipo, pamoja na mwekezaji Mohamed Mo.
Hapana. Ile si nguvu ya Mangungu. Unajua Simba ni taasisi kubwa sana, umenielewa eh? Mangungu ndio akiwemo. Unajua watu wanasahau hata uwezo wa Simba Sports Club, ndio maana unakuta wanamshambulia sana Mangungu. Ndio maana nasema ningelikuwa mimi Mangungu ninge step down kuona kwamba niachane na hayo mambo ya nini ya kushambuliana na wanachama.
Lakini hii step down inaonekana kama haitoshi, maana aliondoka Swedi Nkwabi hivi hivi, akaingia Mangungu naye anataka kuondosha hivi hivi. Na msimu uliopita vita ilikuwa na try again.
Nikwambia hivi habari ya Yanga na Simba. Hawa Yanga wana mipango ya humu humu. Mimi ndio narudia tena jamani, na ndugu wa Tanzania mniangalie vizuri ninavyoongea.
Kwenye hili swala la Mangungu, Yanga wanaingiaje hapa? Au na yeye ni Yanga?
Yanga uwezo wao wa humu humu nchini,
Mangungu ni Yanga.
ana uwezo, na ndio maana tunafungwa, wanamsema Mangungu ni Yanga kwa sababu hawaamini kwamba hii Simba iliyofika fainali ikafungwe na huyu Yanga aliyetoka hatua za awali. Ndicho kinachowasikitisha wana Simba. Hicho hicho.
In terms of quality like.
Quality ya Simba iko juu, inakwenda kucheza fainali, alafu huyu mwingine anatoka mapema anakosa goli moja tu pale kwa Benjamin Mkapa Lupaso pale, goli moja tu analikosa. Ile spirit ya Simba kwa kweli, mimi napenda Simba Sports Club iendelee na spirit hiyo hiyo, kwamba wakiingia pale kwa Mkapa atoki mtu, atoki mtu kweli. Simba Sports Club kwa kweli nimeanza kuipenda mimi nikiwa mtoto mdogo sana, kwa sababu ya uwezo ule. Mwaka wa 74 Simba anafika nusu fainali, anafika nusu fainali ya kombe kubwa.
Yeah.
Watu wamesahau tu kwamba Yanga hawajui. Kuna watu watoto wa sasa hivi hawaijui Simba. Simba inaingia nusu fainali, inakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la mabingwa, kitu ambacho Yanga hajawahi kwenda. Tuseme ukweli, Simba anaingia robo zaidi ya mara 6. Yanga hajafanya hivyo, ameingia robo kwa sasa hivi mara moja. Sasa tunalinganaje na watu wa namna hii?
Bwana usisahau niko na bwana huyu anaitwa Mwagama, huyu ni mwanachama wa Simba lia lia. Mzee wa data, mzee wa kila kitu, yuko na wewe. Yeye ni mwanachama kitambo sana tangia utoto wake.
Ndio Simba kwa kweli nimeipenda tangu utotoni, na Simba naijua uwezo wake. Mimi napenda sana timu inayofanya vizuri, si kwa nchini tu. Mimi nahitaji timu iwe inacheza uwezo wa kucheza nje ya nchi. Hii mambo ya humu humu ndani ndani humo kuna mipango mingi humo ya ajabu ajabu ambayo hailiweki. Mambo ya ushirikina wanafikiria watu, hakuna wanayofikiria football, hakuna kitu wanachokifikiria watu ushirikina. Wewe angalia mara zote tunacheza na Yanga anaruka kwenye ukuta. Haya sasa nini? Hivi kimataifa kweli uliona Chelsea anaruka kwenye ukuta?
Hatukuwepo kule.
Kachukua bilioni 300 aliruka kwenye ukuta. Vitu vingine ni vya kipumbavu kabisa, sijawahi kuviona duniani. Yaani unajua kichwa kinaniuma kuona timu kubwa kama Young Africans wanaruka ukuta
Tarehe 8 watu walienda na wazee wafupi wafupi.
pamoja na tarehe 8 ile, wakati sisi hatujafika wenzetu wameruka ukuta. Yaani unajua kuna vitu vya ajabu duniani hapa, mpaka anasikitika sana. Superstition beliefs ndio vitu vya ajabu ajabu viko Tanzania. Superstition beliefs, watu wanaamini mganga kuliko kumlipa mchezaji. Walipe wachezaji pesa zao, wewe unaamini mganga, mganga ndio unampa hela kweli?
Bwana Failasufi Mangungu kaambiwa kazi yako ni moja tu, kumleta Failasufi hapa, wekundu wa Msimbazi, mtoto wa Kizanzibari. Hiyo ndo kazi aliyopewa Mangungu, sio kazi nyingine.
Yaani huwa anacheka ninavyomsikia yule mtoto Faila Sufi, Faila Sufi, Zanzibar Finest. Yule mtoto anaujua mpira jamani. Mimi yule mtoto namtaka hata sasa hivi. Hata sasa hivi Mohamed Dewji.
Hiyo kazi kapewa Mangungu.
Hata Mangungu kamlete yule mtoto, mlete rebounds pale. Kuna mipira inayotemwa pale, ikitemwa ile mipira ni magoli kwa yule mtoto.
Sajili mbili za kishindo zinakuja.
Inawezekana yule mtoto akaja, ili ndoto yangu mimi niweze kulala usingizi vizuri.
Naenda kupangua kikosi cha Azam pale fullback zile akina Msindo.
Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Lukaga Mwaikenda.
Watoto wanajua mpira jamaa. Watoto wepesi. Unajua Pascal Msindo anavyopanda kule pembeni kule, kuna cross fulani anazitoa zile pale kati pale. Sasa pale kuna hatari hatari ile liateba hili au lile lijitu la wa magoli yatakayofungwa pale mwakani. Sijui bwana. Moyo unanilipuka kabisa ya watoto hao.
Bye bye Shabalala.
Shabalala anaweza kaondoka wakabaki. Yule mchezaji ndio roho ya Simba. Unajua Shabalala mimi nampenda yule kijana, anaumia.
Sasa kama Msindo na mwenzake wanaingia Lusajo Lukaga Mwaikenda, Shabalala wa nini?
Ni mwalimu wa mabeki Shabalala, kama ataweza na nisikia vizuri kijana wangu yule, anaweza akabaki, kwa sababu wawaelekeze wale waliobaki. Unakumbuka wakati ule Manchester United wanakwenda kumchukua Henrik Larsson pale Barcelona, wanamleta pale Old Trafford ni kwa ajili ya kumfundisha Cristiano Ronaldo CR7 mnyama kufunga, kwa sababu magoli yalikuwa yapatikani. Sir Alexander Chapman Ferguson anatuletea mtu anaitwa Henrik Larsson pale. Kama unakumbuka mwandishi wa habari, Anatoka FC Barcelona.
Anatoka FC Barcelona hiyo.
Huyu mtu nadhani ni mtu wa Scandinavia, kati ya Sweden, Denmark, Norway, zile nchi za Scandinavia, huyu kijana ndio kwao kule. Henrik Larsson. Kwa hiyo alikuja pale kumfundisha Cristiano Ronaldo kufunga kwa vichwa na nini, kwa sababu Henrik Larsson wakati ule kwa vichwa anapalaza kweli kaka. Hii Manchester wakati ule yuko yule CR7 inapiga vichwa kweli kweli. Sasa angalia huyu ukiangalia watoto watakapokuja wakina Pascal Msindo na Lusajo Lukaga Mwaikenda na lingine lile linaitwa Wilson Nangu.
Mwamba mmoja hivi kutoka JKT Tanzania hapo.
Yule mtoto ana roho mbaya yule, anaweza akamtafuna mtu. Wanasema sisi watu wa kusini tunakula, Wanasema sisi watu wa kusini tunakula nyama ya binadamu.
kama Karamavi.
Hapana, kwa sababu ya kusema Nangu memene. Nangu memene, Nangu ndio maana ni mimi.
Wilson Nangu. Hakuna kinachopita.
Wilson Nangu bwana alimchezea mechi ile ya JKT na Yanga. Kwa kweli aliwalaza na viatu. Sijui wamemkosea nini wale watu.
Mwamba mmoja hivi.
Kwa hiyo bwana yule Wilson Nangu, Nangu kweli. Nangu Nangu kweli.
Bwana, shukrani sana.
Asante, asante, asante.
La kumalizia.
Ndio.
Unaambiaje wana Simba kwenye hii upepo ambao unapita pita huu? Hilo ni la kumalizia tu, kwa sababu tuko kwenye upepo ambao unapita, kuna baadhi ya watu wanapiga piga kelele nini. Sasa hilo ni la kumalizia, huu upepo upiteje piteje kwa wana Simba ambao wanaona kwamba timu yetu labda kuna baadhi ya watu labda maybe wameihozi nini, lakini wewe una cha kuwashauri.
Mimi jamani, naomba kitu kimoja. Simba Sports Club ninaomba watulie kusema ukweli, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kigumu. Tunapotaka wachezaji wazuri, tunatakiwa tumpe ushirikiano mwekezaji, tuache kugombana gombana, haya mambo Mangungu kafanyaje, sio kafanyaje. Vikao vya ndani tunaweza tukakaa. Unajua, nataka nieleze kitu kimoja, tukumbuke mapungufu yetu wakati tunacheza pale uwanjani ni kwamba Simba ilikuwa na fatiki tayari. To be sincere, Simba tulikuwa na fatiki tayari, tumechoka. Alafu cha pili Simba kama tulivyo kwa sasa hivi tulikuwa tayari tunakosa ile sabu ya ukweli. Umenielewa eh? Ule ile sabu ya kusema kwamba kwa mfano kina Edwin Balua wale wakina Omari Omari tuliwasajili, wakina Hussein Kazi, kuna watu pale walikaa pasipo kuwasaidia wa ile first 11 ili waweze kupumzika.
Lakini umenikumbusha kitu, Agustino Kajofa, Valentino Nouma, kuna jina lake ulikuwa unampa hivi. Unaona? Hawa watu tayari washapewa mkono wa kwaheri, na kuna mazungumzo ya Debora Fernandes Mavambo Dibal, na yeye mazungumzo yake ya kuterminate mkataba wake yanaonekana kama yanaelekea ukingoni na yanaelekea sehemu nzuri kabisa, ili tu kuachana kwa wema na usalama bila madai yoyote.
Simba ni klabu komavu na kubwa. Umewahi kusikia ndugu mwandishi kwamba Simba wamepelekwa kafu wanadaiwa?
Ndio maana kwa ukomavu mkubwa nikakwambia
Ukomavu wa Simba bwana hawezi kupelekwa kafu kudaiwa daiwa viela, ni aibu. Nataka kusema kitu kimoja.
Tajiri pamoja na management ya Simba na kurugenzi za Simba zote wameamua kitu kimoja, kuitengeneza timu ambayo itacheza mechi za kimataifa. Kwa mfano sasa tunaingia klabu bingwa. Klabu bingwa inatakiwa kuwa na sabu za kubadilishana, wachezaji wasio hao hao wenye kuchoka, na ndio maana jicho la mwalimu Fadlu ndilo ambalo lina Davis, Fadlu Davids sasa hivi ame earmark katika ripoti yake, ndio amechagua wachezaji wa kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba tunaomba tuvumilie kwa sababu Fadlu Davids tayari kashatoa ripoti na kaweka mezani.
Lakini hawa wachezaji wakati wanakuja walikuwa wa moto sana. Unafikiri ni kitu gani kilichowafelisha ndani ya Simba mpaka kupewa mkono wa kwaheri, ikiwemo na baadhi ya wachezaji wengine, mazungumzo yakiendelea, Ateba na yeye yupo kwenye mazungumzo, inawezekana Simba wakamwacha msimu huu tunaelekea utakaoenda kuanza 25 26.
Unaweza ukapata wachezaji wazuri wasikriki kuingia kwenye mfumo. Kumbuka kuna mtu pale Chelsea aliitwa Hernan Crespo. Toka amekuja pale Chelsea hakufanya jambo lolote lile ambalo linaweza kuonekana. Hernan Crespo mchezaji mkubwa mzuri. Haya, ukikumbuka tena pale Manchester United pia tukapata wachezaji wengi waliokuja kama Angel Di Maria. Angel Di Maria alikuwa anaimbwa ulimwengu mzima, lakini Angel Di Maria amekuja pale Manchester United ameshindwa kucheza. Ameshindwa kukriki na kikosi cha Manchester United.
Hata sisi alikuja Liverpool Mario Balotelli.
Mario Balotelli naye alishindwa kukriki. Kwa hiyo unaweza ukapata mchezaji mkubwa hata akaja Lionel Messi la Pulga Kiroboto, anaweza akaja Manchester pale akashindwa tena. Cristiano Ronaldo amerudi Manchester United, tunaona anashindwa kukriki kuingia na mfumo sasa mpya wa Manchester United.
Shukrani sana.
Asante.